Habari gani mwanafamilia wa Together 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady ameamua kutolea ufafanuzi kuhusiana na picha ambayo inasambaa mitandaoni.
Yep.
Picha tofauti tofauti kama tatu hivi ambazo zinaonesha Zari akiwa katika mavazi fulani hivi ya ni mavazi haya kwenye shughuli, au sio?
Mm. Mm. Sure.
Ya harusi haya, kuolewa na nini, yani mke wa mtu.
Yep. Yaani kuolewa hivi manini nini masendofu Sasa ndo maana watu walishtuka yasema kwamba itakuwa ni kweli hapa.
Watu wakastuka,
Halafu ukiangalia yupo, yani issue ni kwamba yupo Uganda, halafu ana mwanaume alafu nyumbani, kwa maana yake itakuwa anakwenda kumtambulisha mwanaume bila hata kujiuliza mara mbili mbili, kuuliza ni mara mbili, wenyewe wakaenda moja kwa moja Zari amechumbiwa.
yupo nyumbani. Na hii hapa hivi inaonyesha dhahiri kwamba watu wengi wanatamani Zari awe kwenye mahusiano au la sivyo, watu wengi wanafuatilia Zari yupo na nani kwenye mahusiano.
Yeah, wanafuatia maisha yake ujumla. Yaani hao ni wale watu ambao wanataka kujua maisha ya Zari kila siku. Kwamba Zari yupo Uganda anafanya nini? Zari yuko anafanya nini bana huko? Si nini? Kwa wakishajua ndo matokeo kama hayo sasa nakurupuka wengine, yani hauna uhakika. Taarifa hujapokea vizuri, unataka kuleta mtandaoni kuaminisha kwamba watu mimi ni mtu ambaye analeta taarifa haraka haraka. Kumbe sio za ukweli zingine.
So Zari bwana ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na hizo picha kwa kuposti hapa video akizungumza. Hebu tumsikilize hapo.
Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything you're reading on the internet.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza hapo, Zari the Boss Lady anasema kwamba bwana, kuna picha ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii huko ambazo watu wengi wanadai kwamba yeye yupo anatambulisha sijui mwanaume mwingine, lakini anadai kwamba hizo ni picha ambazo hao ni wanakwaya ambao wako katika kushoot music video.
Okay. Upcoming gospel. Okay. Sawa sawa.
Unaona bwana, hao ni watu wa Mungu kabisa, watumishi wa Mungu. Hasa watu wanapoanza kuhusia tena na mambo kama hayo, hata wale wanaweza kujishtukia, jamani, sasa hatujakosea kwamba tumekuja hapa mara moja tu tunaanza kupata maskendo tena huko kwenye mitandao.
Wewe tumekosea. Mbona kupata maskendo nyingine? Maskendo ya ovyo. Lakini ndio ujue kwamba nguvu ya Zari, yani kwamba
Lakini pia wale watu wa Mungu sasa wanaga swala la nguvu ya Zari.
Yeah.
Wale wanaga swala la nguvu ya Zari kuanza kusambaa kwenye mitandao. Sasa namna gani tena hii?
Sasa ndio hivyo ujue kwamba mmepiga picha na mtu ambaye ni maarufu anafuatiliwa. Kwa hiyo msilalamike sana kwa sababu ni sawa na yani mtu yote ambaye anafuatilia mtandaoni kila siku hivi na hivi na hivi afu ikatokea unapiga picha. Sasa huyu ni nani huyo?
Lakini pia hawatahusisha labda huyo mbona ana mambo ya kijingajinga sana. Inawezekana huko ana mambo ya kijingajinga.
Na yeye kwa nini mbona wanamuongelea sana hivi?
Kwa nini kwenye mambo ya mapenzi tu Kwa nini waseme hata kaka yake?
Mbona wanakimbia kwa mapenzi? Maana unaweza kufanya kitu kingine. Lakini muonekano ndio umesababisha watu wakakimbilia kwenye mapenzi.
Unajua wale unajua Zari anasema wale ni watumishi wa Mungu kabisa, ile ndindindi. Sasa tunaona hivi mtu kumshika tu hivyo imeshakuwa kesi.
Imeshakuwa kesi. Kawaida ndio ujue kwamba kama ni ndugu yao, kama ni rafiki yao, basi ni star zaidi, anafuatiliwa na watu wengi.
Huyu hapa anasema kwamba da jamani, Zari kakausha amesema kwamba hiyo ni video ya Injili inakuja.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kumekucha. Kwa sababu kwamba yani yote hii ili Diamond asijifikirie vibaya.
Ya watu wengi wataamini, watasema hivyo kwa sababu wanasema kwamba Zari ameamua kujitetea ili Diamond asijisikie vibaya na familia ya Mama Dangote.
Bora
Kwa bora angekausha. Lakini tena angekausha tena ingeonekana kule anaolewa mbali zaidi ya.
ingezidi kwenda mbali zaidi, wala angejisikia vibaya.
Wangejisikia vibaya zaidi. Lakini akaelezea, lakini bado wanafiki wanasema kwamba Zari amefanya hivyo kwa sababu anahofia Diamond
Ndo maana Watanzania ndo wanasema ukiongea hivi watasema kwa nini hivi, ukinyamaza watasema yes ni hivi.
Ndio maana nakwambia watu ukiwa kesi mahakamani nje za nchi za watu, Mtanzania unaweka tu moja kwa moja ndani, kwa sababu ukianza kuelezea watakuuliza swali na unauliza swali. Kwa nini ulifanya hivyo? Nani mimi? Ndio itakuwa nijibu ndio wewe. Kwa mimi ulinionea wapi? Kwa hiyo watu ambao wanakera, wanajua kukera mpaka basi wa Tanzania. Tuko hivyo tunajijua sisi wenyewe.
Huyu hapa akaja akasema kwamba ndio kiongozi. Juzi tu kapika maharage ili Mondi aone, leo mnaharibu mambo. Oh, jamani, huo ni ukorofi.
Kwamba juzi kapika maharage Zari na wali ambao ni chakula ambacho Mama Dangote alisha kusema kwamba Diamond anapenda wali maharage.
Ili watu muone.
Kwa hiyo Diamond aone.
Kwa pika naye wali maharage ili waseme Tifa.
Afu Tiffah akawa anakula kwa mkono wa kushoto kwamba Tiffah
Kwamba Tiffah anakula wali maharage na inaonekana naye amerisi kutoka kwa baba.
kutoka babake anapenda sana. Kwa afu tena leo hii mtu anatokea mchongo anataka kumharibia mtoto wa watu. Anasema wow, wapi? Yeye anajaribu kulinda heshima yake. Kwa sababu najua pia kuonekana kwa mfano kuna watu wanasema kwamba hata miezi 6 amalizi amepata mwanaume mwingine. Juzi hapo alikuwa na daktari One na alimtambulisha kabisa akasema kwamba wewe si ni nini mpenzi, tulikuwa tunaona mapicha picha mengi wanacheka mara wako ndani, ma videos manini.
Kwa wanaume wote wanalala naye eti? Kulala naye.
Ya, lazima sasa utakuwa na mpenzi alafu unakuwa mpenzi mtazamaji. Mapenzi ya shule ya msingi, ya sekondari, yani yale unakuwa na mpenzi wangu lakini hujawahi kukutana naye sehemu.
Haya anakuwa labda hata na chumba chumba eti. Kweli watu wanalala naye wote?
Wote wala lazima. Sasa kwani hapo kuna usiri gani? Sasa kama Zari ni mdogo anakuzuia nini? Kwa sababu wale yani wenyewe ukishakubaliana
Labda uchumba chumba tuchunguzane kwanza.
hamna, anaga hizo. Yaani ukishakubaliana tu kwamba yani nimekubali basi okay fresh. Next time ni hotelini wapi tunakutana? Unakula msosi baadaye una spend. Kwa hiyo ndo maisha ya watu wakubwa. Ndio maana kwamba kudate na mtu mkubwa ni la. Yaani ile waga hainaga usumbufu yani. Tofauti na watoto ambao ndio kimeweza chuo bado kina akili ya shule shule. Yaani mimi siwezi. Hadi nikuangalie kwanza. Sasa sisi tunataka watu wazima kama kina Zari. Okay. Time yako tu mwenyewe. Kama unaweza kuja njoo. Yaani zile kwamba kesho yao mwenyewe anaweza kwambia kesho utakuwa free.
Na unajua nini kinaenda kufanyika?
Yaani yeye mwenyewe anakuambia kesho maana nataka uje siku nzima, maana nataka kuspend nyumbani. Unajiongeza ni nini naenda kuspend? Sio shuleni wale wanafunzi unaenda kusoma nisaidia maswali nisovie hii si mimi nichanganye. Watoto kama kina Zari lazima wote kina daktari wanakuwa na spend nini maisha kama kawaida. Yameishia huko, yameshaisha mahaba.
Huyu hapa akaja akasema injili gani? Na kanzu na magauni.
Kwa hiyo ni injili gani? Wanakataa wataalamu wa mambo, wameangalia kwa jicho la tatu. Wanakataa hiyo sio injili.
Huyu mwingine sasa kwamba mimi ndo nashangaa injili wanavaa kanzu na kanzu za hivyo.
Wao wanakataa labda injili ya nani ya Uganda.
Huyu sasa kwamba vazi la kanzu ni utamaduni, hata Wahaya wanavaa hivyo. Kwa sababu kwamba Wahaya hawavai kanzu, wewe kwa na akili. Kwa sababu kwamba unakataa nini sasa? Wanavaa wakati wa send off na mahali. Anasema hiyo ni kacha yao. Kwa sababu kwamba mimi nimecheka mpaka jirani wa mtaa wa sita amesikia. Kwa sababu kwamba Watanzania bwana. Au mwingine sasa kwamba gospel hadi watu wamevaa kanzu. Gospel gani hiyo?
Wamekataa.
Cheki watu wanavyokataa. Sasa mnataka yani nyie mlazimishe kitu ambacho nyie cha kwanza ambacho nyie mnaelewa.
Yaani wanataka waamini kile cha kwanza. Ambacho mhusika amekataa, lakini bado watu wanataka ile story ya kwanza ndio aishi nayo. Jamani, punguzeni maneno.
Kwa sasa kwamba that is a traditional Baganda entire. Mwingine sasa kwamba hata mimi nashangaa da. Kwa sababu kwamba hilo ni vazi la Kiganda kama Masai wa Bongo wanavyo, kwamba kama Wamasai wa Kibongo wanavyovaa mashuka. Kwa sababu kwamba kanzu ni kacha, sio dini, wache ushamba. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema yani yeye kakaa kimya, kwamba yani yeye kukaa kimya ndo kitu alinyimwa kabisa.
Zari the Boss Lady kupotezea.
Hawezi kukaa kimya.
Hawezi akakubali.